Wetu na wageni mbalimbali. Wewe uliona muda na majira kama haya watakuwepo, na kwa dakika hizi watalisikiliza neno lako kupitia mtumishi uliyomsimamisha. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tunamkumbuka Mungu pamoja, kula chakula kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja na uwepo wenu kama hivi. Tunamtukuza Mungu wetu huyu aliyetupa sisi afya, nguvu, uwezo, hata mamlaka haya tulionayo. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Warumi ile sura ya 13 ukianzia mstari wa 7 mpaka wa 10, no, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, kuna mahali utasoma unasema hakuna mtu atakayekaa katika mamlaka kama Bwana hajamruhusu. Kwa hiyo ukimwona mtu yuko madarakani, Bwana amefanya nini? Amemruhusu. Sasa huyo Bwana wetu ni muhimu sana tukamsikilize. Yeye ndiye kila kitu. Siku moja Baba Moses Kulola akiwa askofu alikuwa maombi ya mwisho. Mama mmoja alikuwa na watoto wawili, hakulisikiliza lile neno la baba askofu kwa sababu ana nguvu zake, ana uwezo wake, ana mamlaka yake. Akaamua kuondoka na watoto kukatisha barabara. Gari ilipotoka, unajua kwa nini? Kuna muda Mungu anataka aongee na sisi, muda hatuna. Jamani, amina. Na mimi kwa dakika chache sana sema hivi, Mfalme Daudi huyu ni mfalme wa Israeli. Daudi ni kijana anatawala akiwa kijana mdogo, ndiye aliyemuua Goliati aliyekuwa amelitesa taifa la Israeli kwa miaka mingi. Hatimaye Daudi kwa mkono wake Mungu analipa ushindi taifa la Israeli. Sasa amekuwa madarakani, ni kiongozi. Alipokuwa kiongozi, moyo wa Daudi, tunaposema Daudi watu wengi wana hiyo cha sasa rais, kwa cheo cha sasa hivi. Lakini pamoja na urais, ili nikuonyeshe hakuwa kuhani, Daudi alifanikiwa kuwa na wanawake 10. Ikutoe kwamba sio nabii wala sio kuhani, maana hakuna kuhani wala nabii anayeweza kuwa na mke wa pili, hayupo. Ukiona mtu ana wake zaidi ya mmoja na ni mtawala hata kama Israeli, huyo ni kiongozi wa nchi wa serikali. Lakini pamoja na alivyokuwa kiongozi mzuri wa serikali, moyo wa Daudi ulikuwa kwenye nyumba ya Mungu. Yaani nyumba ya Mungu, hakutamani nyumba ya Mungu ipate tabu na yeye yupo. Akatumia uwezo wa kwake, akatumia uwezo wa serikali, akatumia uwezo wa wananchi kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu inakuwa vizuri. Semeni amina. Semeni amina. Nisikilize, uheshimiwa ulionao. Je, kwa upande wake unamwazieje? Pamoja na unafanya maendeleo ya wananchi wako, unafanya maendeleo ya familia yako, lakini kwa nafasi ya kazi yako, je, Mungu unamweka fungu gani? Uwe mfanyabiashara, uwe mfanya mtu upande wa kanisa, kanisa linanufaikaje na wewe? Kwa katika nafasi hiyo Daudi akaamua kutumia nafasi hiyo alionayo, akakusanya fedha za kwake binafsi, sio za serikali, za kwake binafsi. Alipokusanya fedha binafsi, akaita kabineti yake, akaita sekretarieti yake, akaita viongozi wake, akawaambia, ndugu zanguni, hey, mimi kama kiongozi wenu niliamua kukusanya vitu vya kwangu binafsi. Lengo langu nataka nimjengee nyumba Bwana. Jamani, haleluya! Na nyumba hii ninayoijenga, Daudi anawaambia viongozi wale aliowakusanya, Sio ya binadamu, ni nyumba ya Mungu. Hebu makofi kwa Bwana wetu.